Asilimia 80 za usajili wake ndani ya timu hiyo. Watu wanajaribu kupata wasiwasi. SURE Boy huyu mbele ya MUKOKO, SURE Boy huyu kweli mbele ya AUCHO, wanaogopa. Kila mtu anasema la kwake, lakini wapo wanaoamini kwa aina ya uchezaji wa SURE Boy basi anaweza akapata namba na kuisaidia Young Africans ambayo yenyewe inaona anaweza akawa na kitu cha kuiongezea.
Kubadilisha timu changamoto yake ni watu wakitarajia kile ambacho ulikuwa nacho kwenye timu uliotoka huwezi kukihamishia kwenye timu unaokwenda, lakini pia kama unaweza kwenda na kiwango chako hicho hicho. Wakati mwingine unawezekana wakati unasajiliwa uko kwenye piki unatakiwa kushuka. Sasa mbaya ukienda kushukia kwenye timu ambayo ni mgeni, wanakuwa hawawezi kukuvumilia. Lakini mimi nachoamini kama atakuwa kwenye kiwango chake kizuri, anaweza akapata nafasi, kwa sababu mwisho wa siku nafasi za midfield zinaweza zikawa tano kulingana na mfumo ulivyo, zinaweza kuwa mbili, zinaweza kuwa nne. Kwa hiyo kwa nafasi tano, nne, tatu anaweza akapata nafasi kulingana na uhitaji wa mechi na game plan ya siku hiyo, kwa sababu ukisema mbele ya MUKOKO ni aina mbili za wachezaji tofauti kabisa.
Tofauti sahihi kabisa.
Yani ukishasema unamhitaji MUKOKO ina maana SURE Boy kwa siku hiyo hahitaji. Kwa hiyo ni siku gani, siku ambayo unamhitaji Sure.
Yaani ilo pira la MUKOKO ni ile ngongingo, lile pira gumu
Yani ni wale wachezaji ambao matumizi makubwa ya nguvu yapo na ubunifu ukiwa kidogo.
ya nguvu.
Kwa hiyo Sure yeye ubunifu ni mwingi na matumizi madogo ya nguvu. Hata wakati wa kutafuta mpira sio sana MUKOKO ambapo anaweza kukukatia.
Yeah, kuna namna anatafutwa
MUKOKO ana namna yake. Unaweza MUKOKO hata ukamchezesha namba 4 na akacheza vizuri.
na akacheza vizuri.
Kwa hiyo nadhani mimi naamini kama atakuwa kwenye kiwango kizuri anapata nafasi.
Na nafikiri mjadala pia miaka 14 ndani ya klabu ya Azam ameitumikia vya kutosha. Ni muda wake, ameona sasa anatamani kuandika historia nyingine. Na
Na wakati mwingine unapokaa sana sehemu mwanzo mnawezekana mkawa hamkwaruzani kwa vile vitu ambavyo umekuwa ukifanya, lakini ukiona unaendelea na vitu vile vile baadaye mnaanza kukwaruzana, basi nadhani imefika wakati kila mtu atafute changamoto mpya. Kwa hiyo mimi nadhani kwa klabu na SURE Boy wamefika wakati mzuri ambao bado wanaweza wakarudi wakaendelea kusalimiana na Sure anaweza kuendelea na mpira baadaye akarudi kusaidia kuipiga tafu Azam kuendelea na pilika zake za kuwa huenda mabingwa wa Afrika akiwemo kwenye sehemu ya utendaji.
ya benchi la ufundi, utendaji kwa maana ya viongozi.
Utendaji sehemu yoyote ya.
Unaliona hilo? Unaliona siku moja
Naliona anaweza kurudi akawa manager pale, mambo yakaenda mazuri.
mambo yakaenda vizuri.
Miaka 14 sio midogo.
Sio midogo kabisa.
Mingi sana.
Ni kijana huyo amemaliza
Haipaswi kuisha vibaya. Yaani kwa namna ambavyo imeisha nadhani ndio namna ambavyo watu wanapaswa. Ukiona sehemu panakuwa using'ang'anie, mnaweza baadaye mkashindwa kusalimiana
kabisa. Na kwa kuthibitisha hilo basi tumsikie kwa wale ambao kufanikiwa kumsikia msemaji wa klabu ya Azam ambaye alithibitisha uongozi kubariki maombi ya SURE Boy kuvunja mkataba na klabu hiyo. Huyu hapa Zaka Zakaz, Thabiti Zakaria, mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano Azam, akizungumzia suala hilo.
Kufuatia taarifa ya jana ya kumtaka Salum Abubakar SURE Boy kuwasilisha maombi rasmi ya kimaandishi ya kuvunja mkataba na Azam Football Club ili aachiwe awe huru, leo nyota huyo ameleta barua ofisini kwa mtendaji mkuu wa club Abdul Karim Nurdin Amin Popat na kuiwasilisha barua hiyo akielezea nia yake ambayo awali aliisema kwa mdomo. Barua ikafika na ikapelekwa kwa wanasheria wa club. Wanasheria wakapitia vipengele vyote vya kimkataba na wakapeleka mapendekezo yao kwenye uongozi wa juu wa club kwa maana ya board, na mapendekezo yote ya kisheria, lakini mwisho wa siku bodi imeona ni bora kumruhusu kuondoka pasipo na vikwazo vya aina yoyote, hata ambavyo kama vilikuwepo kwenye mkataba. Bodi imeamua kumwacha aondoke, kumwacha huru, na wakati wowote anatakiwa aende akachukue barua yake ya kuachwa, yani release letter, aendelee na maisha mengine ambayo anataka kuyafanya, kwa sababu kama mtakumbuka msimu uliopita pia aliwasilisha barua kama hii akiomba kuachwa, lakini uongozi ulikaa naye Na kumsikiliza kwa kina kile ambacho kilimfanya atake kuondoka. Akaeleza shida zake, uongozi ukakaa naye ukasaidia kuzitatua na kumtengenezea mazingira aendelee kubaki, na akabaki hadi msimu wakati unaanza, hadi ilipotokea kilichotokea na kusimamishwa. Lakini kwa barua hii uongozi umeona hakuna haja tena ya kumzuia au ya kumwekea vikwazo vyovyote, kwa heshima yake ndani ya club na kwa uwazi na ukweli ambao ameusema, kwa sababu amekuwa wazi, ameweka wazi club kwamba nafsi yake inamtuma kuondoka na kutafuta maisha sehemu nyingine, kuendeleza kipaji chake, na muda wake uliobakia wa kucheza akautumia sehemu nyingine. Klabu imeona ni bora kumkubalia hilo kwa sababu bado anabaki kuwa kijana wetu, amejiunga na klabu hii tangu 2007 na hakuna chochote ambacho kinaweza kufuta historia yake ndani ya klabu hii. Kwa hiyo kwa taarifa hii ni kwamba Salum Abubakar ameruhusiwa na Azam Football Club kuondoka na mkataba wake umevunjwa rasmi kama alivyoomba pasipo na masharti yoyote. Anabaki kuwa huru, na sisi Azam Football Club tunamtakia kila la heri huko anakoenda, afanikiwe anachokitaka, lakini aendeleze kipaji chake kwa faida ya Tanzania kwa ujumla na kuipeperusha vyema bendera ya Azam Football Club ambayo imekuwa na yeye katika maisha yake yote ya soka lake la kulipwa. Asanteni sana.
Ni msemaji huyo wa klabu ya soka ya Azam. Kama hukupata nafasi ya kumsikia jana kwenye Sports Extra, hivyo ndivyo ambavyo alizungumza kuhusiana na suala la klabu hiyo kumruhusu mchezaji wao Salum Abubakar kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine baada ya kuwasilisha barua rasmi ya kuomba kuondoka ndani ya klabu hiyo, miaka 14 akiitumikia, wakimshukuru kwa mafanikio yote makubwa na changamoto zote walizopitia wote wawili, klabu pamoja na mchezaji mwenyewe.